Hii misukule ni watu wanalogwa na wachawi, yaani wanachukuliwa wazima katika mazingira ya utatanishi. Mtu amepotea, hawajui kwenye halikoenda. Wale wachawi wamemchukua. Mnapoenda kufukia makaburini, mnaona ni mtu, wanatengeza jeneza, wamechukua ni mgomba tu, wanauzika kule. Kama pana maarifa ya mganga anayejua, yule mtu anaweza akamfufua na kumrudisha katika hali ya kawaida. Sababu ya hiyo, watu wale wasirikina wanataka hivi, akishamchukua yule mtu anachukua na mwingine mwanamke, vile vitu vinaoeana, vikishaoana vinazaa watoto ambao wale watoto wakishazaa si vinaitwa wejiguu?
Vinaitwa Vijukuu.
Vijiguu. Vijuguu vile vijuguu ambao ndio vile vinaitwa vile vifupi ambao situli au shoti wanavyovitafuta wanaotaka pesa ya ushirikina.
Haikuwa safari fupi kufika katika makazi ya mtaalamu ambaye ni mzee wetu, mzee wa tiba asili, kama juzi tulivyomkuta katika milima ambako alikuwa anafanya matambiko, lakini tukaona sio vibaya kama tukija ofisini kwake, na ndio maana leo hii tumefunga safari tumekuja mpaka huku ofisini kwake. Mtaalamu, habari yako?
Habari ya kwangu ni nzuri, karibuni sana, nawapokea kwa mikono miwili.
Asante sana, asante sana. Mzee, zatoka juzi.
Zatoka juzi ni nzuri, sijui nyie mlikotoka. Karibuni vijana wangu.
Asante mzee, maswali yamekuwa ni mengi, lakini wengi kwenye mitandao wamekuwa wakikupongeza wakisema, mzee, hongera kwa shughuli ambayo umekuwa ukifanya ya kusaidia watu.
Asante sana, nashukuru.
Sawa. Sasa mzee, ambacho kikubwa tunaona kwamba uko bize na kufanya shughuli hii sasa, lakini tu tulikuwa tuna maswali mawili matatu. Tunaomba utupe muda tuweze kukuuliza chenyewe kimetufanya tukaja mpaka huku.
Mimi mlichokifuata huku, maswala yote mtakayoniuliza mimi ndio nitakayewajibu.
Sawa sawa. Tunashukuru sana mzee kwa kutupa kibali na ridhaa ya kuweza kukuuliza, kwa sababu ni wazee wachache ambao wanakubali, wataalamu wachache wanaokubali kufanya kile ambacho unakifanya. Sasa mzee, swali letu kubwa ambalo limeibua katika mitandao ya kijamii baada ya ile video ya kwanza ambayo tumeifanya, ni wengi wametaka kujua kwamba misukule ni nini, alafu kuna mjadala mwingine ukaja kuibuka vistuli, kwamba vitu vifupi vinaiba hela na nini. Kwa maswali ndiyo hayo mzee ambayo tumekuja nayo.
Hii misukule ni watu wanalogwa na wachawi, yaani wanachukuliwa wazima katika mazingira ya utatanishi. Mtu amepotea, hawajui kwenye halikoenda. Wale wachawi wamemchukua. Mnapoenda kufukia makaburini, mnaona ni mtu, wanatengeza jeneza, wamechukua ni mgomba tu, wanauzika kule. Kama pana maarifa ya mganga anayejua, yule mtu anaweza akamfufua na kumrudisha katika hali ya kawaida.
Aha, kwa hiyo mtaalamu unasema kwamba wanazika mgomba. Ina maana watu wote wanakuwa wanaona mgomba au kuna yaani watu wote hawaoni kama ni mgomba, wanaona ni mtu.
Yaani wanaona ni mtu kabisa. Sasa hakiwapo mtaalamu ufahamu kama ninaofahamu mimi, naona hapa wanazika mgomba.
Na labda sasa ukiona labda wewe umeenda kwenye mazishi alafu ukakutana na hali hiyo, wewe huwa unafanyaje?
Mimi nikiona hali kama hiyo, tukikaa chini na ndugu zao nawaeleza hapo hazikwi binadamu, wanazika mgomba, mtu amechukuliwa. Tukishakaa nao pale tunazungumuza na tunatengeneza dawa, mtu anarudi katika hali yake ya kawaida. Kule wanakuta ni mgomba katika jeneza.
Mtazamaji, ni mambo yanatisha sana. Sasa labda shughuli kubwa au sababu kubwa ya mchawi kufanya hivyo, wazike mgomba alafu hivyo, huwa inakuwa shughuli kubwa au sababu kubwa ni nini?
Sababu ya hiyo, watu wale washirikina wanataka hivi, akishamchukua yule mtu anachukua na mwingine mwanamke, vile vitu vinaoeana, vikishaoana vinazaa watoto ambao wale watoto wakishazaa si vinaitwa wejiguu?
Vinaitwa Vijukuu.
Vijiguu. Vijuguu Vile vijuguu ambao ndio vile vinaitwa vile vifupi ambao situli au shoti wanavyovitafuta wanaotaka pesa ya ushirikina.
Aha, ndo vile vifupi. Manake hao wanakuwa ni chotara wa binadamu na msukule, au ni moja kwa moja ni uzao wa msukule kwa msukule?
Uzao wa msukule ni binadamu akachukuliwa akageuzwa msukule. Akishageuzwa msukule, mwanaume na wa kike vinaoana. Vikishaoana vinazaa watoto. Wale watoto wakishazaa wanakuwa ni wejiguu wale waliozaliwa ndio vile vifupi ambao vinaitwa kwa lugha nyingine vijana wanaita stuli, mara shoti.
Aha. Na katika hali ya kawaida hivyo viumbe vinavyokuwa vimezaliwa vinakuwa na uwezo wa kibinadamu au vinakuwa na uwezo upi?
Vile vitu vinakuwa ni vitu vya giza, hata we kama hauna macho ya kuona huwezi kuviona mpaka urisiwe na mtu anayevimiliki. Ndio unaviona kwa sababu ni vitu vya giza. Ambao vile vitu ndio wanakuwa wanavitumia kwenye mkulima, kuchunga kwenye mifugo, na katika mazingira ya kulinda miji, na kulinda pesa au kuvitumana kuchukua pesa.
Mtazamaji, ni mambo mazito ambaye mzee wetu mtaalamu anatuambia mambo ya siri ambayo pengine haujawahi kuyajua, lakini kubwa zaidi ni kukumbusha wewe ambaye hujasubscribe utasubscribe. Kama swali ambalo ulitamani nimuulize mzee utakuwa hujalifikia, utakuwa sijalifikia swali lako, kuna kitu ambacho ulitamani nimuulize nitakuwa sijamuuliza, utaacha komenti yako hapo au utachukua namba utampigia mzee atakuelewesha. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwa vina madhara, vikimwona binadamu vinakuwa na madhara.
Vile vitu havina madhara yoyote, vinakuwa na madhara vikitumanwa ufanye kazi ya mauaji au uchunge ng'ombe au kwenye mazao vinaiva mazao vinakusanya. Mtu aliyolima eka moja na aliyolima eka 10, wa eka moja anakuwa anapata mazao mengi kuliko eka 10. Havina madhara, vile vinafuata jinsi utakavyo vimiliki na kuvipa kazi.
Aha, kwamba unakuwa kama master wake, kwamba unaamuru chochote kifanye vinafanya.
Ndiyo.
Na vyenyewe labda katika uzao wake, kwamba vyenyewe kizazi chake kinaishia pale au bado na vyenyewe vinaweza kuzalisha.
Vile vinaanzia kwenye msukule ndio wanazaa watoto wale.
Ndiyo.
Na wale watoto wakishajaa vinakuwa vijiguu. Vinaishia hapo.
Uzao wake ndio unakuwa mwisho.
Mwisho.
Mtazamaji, ni mambo mazito sana. Na kama vikisha kuwa uzao wako umeishia hapo, kwamba vinaishi milele au vinakufa?
Vinakufa.
Yaani navyo vinakufa?
Navyo vinakufa.
Na mazishi yake yanakuwaje?
Mazishi yake vikishakufa sasa, wale wanavyomiliki ndivyo jinsi wanavyojua kama wanavizika au wanafanyia nini. Lakini wanakamua mafuta, yale mafuta wanaita mafuta ya giza. Ndio hii ambao wanayoyatumia katika labda kuna biashara apitishe biashara magendo, biashara napita ule mzigo haonekani. Unapita tu, si ni giza?
Na labda ikitokea mmiliki au kwa sababu mwanzo kama yule ni master anayevimiliki hivyo, akitokea amekufa kabla ya vyenyewe havijafa, kwani na yesi anaweza akafa pia?
Anakufa, lakini anakuwapo na mtu mwingine, mtoto au mjukuu katika familia yake. Anamfundisha lile zoezi kwa sababu vinapewa vyakula ambao anamfundisha, akifa anamkaribisha, wewe ndio utakabaki navyo unavimiliki.
Mtazamaji, ni mambo mazito, ni nje ya utaalamu, unakula stori au unapata ufahamu kuhusu mambo yanavyoendelea. Labda mtaalamu, wewe katika hali uliwahi kutana navyo hivi kwamba vimetumwa labda vije vikufanyie labda jaribio lolote?
Mi hivi vitu vinatumwa na nikiwa na vitaka ambao nivichukue, natega dawa na vichukua na nyang'anya, vinakuwa ambao navipeleka sehemu ninavyojua mimi.
Hapo wewe wakituma kwamba unaviteka. Yaani kumbe uko kama vita tu.
Yaani ni mapambano, si mapambano ya giza.
Kwamba jeshi lako likishindwa umetekwa.
Umetekwa.
Mtazamaji, ni inafurahisha kama raha, lakini hiyo ni vita nzito ambayo inafanyika usiku. Hivi mtaalamu, na wewe nimeona una vifaa hapa vingi, na wewe unaweza kupaa usiku.
Hivi vifaa ndio silaha zangu zinazozikinga ambao za kupambana wachawi, ushirikina mbalimbali na kuwaokoa watu katika hatari zingine wakirogwa.
Ndio vifaa vyote unavyoviona hivi na vitumia ili kuwatibu na waponya katika mazingira ya utatanishi.
Mtaalamu wangu, mzee wangu, bwana, mimi nina changamoto, nasema tu mbele ya kamera, mbele ya media, nina changamoto moja. Nina hivi mzee, unajua maana ya X?
X ambao ni wengine wanaita HIV.
Sio hivyo.
Aha.
Ya, sasa ngoja nikufafanulie. Mimi we mzee wangu nakuchukulia kama babu yangu kwa sababu ni mcheshi, napenda tufurahi.
Sawa.
X ni mwanamke ambaye amekukataa. Sasa ananikataa. Sasa mimi naweza nikapata dawa ya kumrudisha?
Hiyo ni sekunde, kwa sababu hata akiwa Marekani tunaitengeneza dawa ya kumtoa kule na kumleta hapa.
Kweli?
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa nafanyaje ili tufanye hivyo?
Ni wewe ambao unajiandaa, tunakaa, tunafanya mazungumzo, alafu tunatengeneza dawa, na ile dawa unaenda nayo kwako, ila umjue jina lake, majina matatu ambao utamwita wewe mwenyewe, kule roho itamlipuka na anaanza safari.
Sio asije akawa tena anakuwa kama hivyo vinini vifupi hivyo.
Anakuja katika mazingira mazuri tu.
Katika mazingira mazuri kabisa.
Mazuri tu ya kuku, yani anarudisha upendo alikuwa nao toka wa zamani, anakuwa kama ameanza upya. Anakukumbuka wewe na kufika naenda kwa mume wangu au naenda kwa mzazi wangu, nilipotea muda mrefu, nirudi nikaone wazazi.
Sawa mzee, wakati tunakuja tumekuta gari ulipopaki pale kuna mashamba makubwa ambayo yale mashamba jirani na gari yako ulipopaki. Yale mashamba ni ya kwamba unalima pia?
Haya mashamba hapa ni wangu na ni eneo langu na ndio mashamba yangu unayoyaona, na pale ninapopaki gari linanisubiri nikitaka kwenda huko mjini, natoka huko kijijini naingia hapo, naenda mjini, nanunua vyakula kama mboga, narudi hapa nyuma shambani kwangu.
Aha. Hivi mzee, hakuna utaalamu wa kwamba ukaacha kutumia gari ukawa unatumia vitu vingine kusafiri?
Vitu vya kusafiri vya kushirikina sisi hatuhusiani navyo.
Ah, huruhusiwi.
Mimi namiliki mizimu, natumia au nisitumie gari au nitembee na mguu. Kutumia gari ni kwa sababu kwa kuokoa muda.
Aha, sawa, nimekuelewa. Mzee, kwa hiyo ina maana wachawi kwani wana usafiri aina ngapi? Kwa sababu tumesikia wengine kuna ungo, kuna nini. Wana usafiri aina ngapi wachawi?
Usafiri wa wachawi kuna wengine akipika hatua moja tayari amefika sehemu, ametembea karibuni kama kilomita 100. Kwa hatua moja akikanyanga mguu tu mpa tayari amefika huko. Kuna wengine wanatumia ungo. Kuna wengine wanakueleza fumba macho na kufungua, tayari umefika sehemu unakotaka kuondoka.
Yaani unafumba tu unafumbua umefika unakwenda.
Yani anakueleza fumba macho, unafumba. Fungua, tayari umefika unakokwenda.
Kwa hiyo labda akikutana labda na wewe unataka kumzuia hali hiyo kwamba asipite ule usafiri, inawezekana?
Inawezekana kwa sababu sinatumia power ya dawa.
Kwa hiyo wewe pale unakuwa kama trafiki sasa.
Natumia power ya dawa natengeneza ambao anadondoka chini, watu wanamkuta wanamuona.
Na katika usafiri wa kawaida huwa inakuwa ni kuna mafuta yanatumika. Kwa mfano gari lako lile linatumia mafuta. Wao wanatumia nini ili kuweza kusafiri?
Wanatumia damu ya binadamu.
Damu
ndio wanayoitumia, ndio petroli.
Kwa hiyo huyo mtu ambaye wanatumia damu yake wanakuwa wamemuua au wanakuwa wamefanyaje?
Wanakuwa wamemuua tayari, wanachukua, wananyonya damu, wakishanyonya damu ile damu wanaweka kama akiba. Akipakana na mazingira yake ya uchawi, basi tayari gari limepata sata.
Mtazamaji wangu, wachawi sio watu wazuri. Wachawi ni wanarudisha nyuma sana maendeleo, kwa kuwa unamsikia hapa mzee kwamba wanaua, wanatoa damu, wanatumia usafiri. Mzee, tumeambiwa kwamba kuna watu wengine wana uchawi ambao akichora labda mstari afu akakaa pale, wewe hata upite humuoni. Kwa mfano anasema kwamba hata lile gari lako pale labda anaweza akaweka kitu, alafu lile gari pale tukawa tunapita pale tunaona mti tu, lakini hapana gari. Hivi kweli kuna dawa za aina hiyo?
Mimi nina dawa ambao gari lile pale nikiweka, hata uwe mwizi wa kutoka wapi, hauwezi kuiba. Litalala mwaka hapo hapo. Halichukuliwi hata setimila. Kwa sababu nimelizindika na dawa ambao utakuja kama unataka kuliiba, hauwezi kuona gari, utakuta miti mitupu. Ila ukija kama wewe sio mwizi kwa kunitafuta ufuate uje unione kwa matibabu na vitu mbalimbali. Gari unalikuta limekaa na mimi unanikuta.
Unaweza likatokea labda una kesi fulani au unanitafuta kwa mabaya. Nitakuwepo hapa, utakuta mtoto mdogo anaongea, lakini mimi nipo na kuona na unarudi.
Mtaalamu, sasa huo utaalamu wako wakiupata watu wabaya, si wanaweza wakautumia vibaya, wakawa wanafanya mambo ya uhalifu ili wasionekane?
Sasa huo utaalamu ambao wa kufanya hivyo, huo ni kinga zangu. Siwezi kukabidhi mtu ambao haenda ufanyie uhalifu. Hapana, tunampima mtu anataka dawa ya aina hii, anafanyia nini? Ukishajua hilo, kama sio mambo mabaya au mazuri, labda kusafirisha biashara, unampa. Lakini ukijua kwanza, kwa sababu mimi ni mtaalamu, napima kila kitu. Kama anachukua kwa ajili ya kwenda kuiba, simupi. Tamweleza mizimu imekataa. Mizimu yenyewe inakataa, usimpe. Ndio hivyo.
Sawa. Sawa. Mzee, wakati tunakuja hapa tumekuta hata watoto wadogo wanakupenda, ingawa wewe ndio hivyo unafanya mambo mazito, watu wazima wanakupenda. Yaani tukiuliza tu tunaenda kwa mtaalamu Tope Tope wanasema pale. Siri ni nini unapendwa wakati unafanya vitu ambavyo vingewaogopesha na kuwatisha watu?
Wanaona jinsi ninavyofanya kazi inapendeza kwa kila mtu. Na ndio maana wananipenda watoto wadogo na wakubwa. Kama Biblia vile sema Yesu anapenda watoto wadogo waje kwake.
Simu yako inaita, unaweza ukapokea tu mzee kama ni ina umuhimu wa kuipokea. Mtazamaji wangu, huyu ni mtaalamu wetu ambaye tunapiga naye story, lakini ni mtu wa watu sana.
Na alami tumina.
Ni mtu wa watu. Hapo alikuwa anapokea simu yake, tunaendelea na mahojiano, tunapiga story. Ni mtu wa watu, ni mcheshi, ndio maana mimi anafanya vitu ambavyo wewe unaweza ukajiona kwamba kwa nini nimemzoea mzee wangu na mtania, ni kwa sababu vile ambavyo yuko na jamii. Ndio maana hakusita, ametupeleka sehemu ya matambiko, ametuleta kwake mpaka mmeliona gari lake. Ni mtu mmeona mashamba yake, ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Kwa hiyo mzee, tulikuwa pale kwamba kwa nini yani wanakuchukulia yani hivyo, na tumeambiwa katika mtaa huu mzee kwamba mtaa huu hakuna wezi, wachawi, hakuna watu wanasumbuliwa na wachawi. Ina maana hiyo yote ni kazi yako wewe?
Ndiyo, kwa sababu ambao watu ni majirani, inabidi niwalinde na niwakinge ili wasije wakajeruhiwa. Ndio kazi zangu ambao namiliki.
Sasa hauoni kama unatangaza vita na wachawi watakukasirikia kwamba wewe umeharibu himaya zao, kama ulivyosema mwenyewe, waganga na wachawi mna vita nzito?
Mimi siharibu katika mazingira hayo, wanajua na wao wenyewe tukichezea hapa tutakuta matatizo ni haya. Ndio maana naogopa. Ni kama chifu akika sehemu inabidi aheshimiwe.
Kwa hapa inabidi uheshimiwe, ni utawala wako.
Ndiyo maana yake.
Kwa hiyo ili anga la hapa, kwamba anga la hapa mchawi haruhusiwi kurusha ndege yake.
Hachezei hapa wala hawezi kuona kitu. Atakuta ni bahari tupu.
Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, kama ulikuwa una fikra potofu kuhusu waganga, waganga ni wanafanya mambo mazuri. Jifikirie mwenyewe kile ambacho unafikiria kabla ya kuja kwa hicho ambacho unakiamini wewe. Babu yako alikuwa anaamini nini? Babu yako alikuwa anaamini mizimu, ili mradi mizimu ile inamuongoza kufanya mambo mazuri. Mzee, tunamalizia labda mwishoni unawaambia nini vijana wa siku hizi, watoto, mabinti ambao wamekuwa wanahusisha shughuli yako wewe na mambo mabaya, yani wanahusisha na uchawi, mambo ya ovo, mambo ya uchafu, wewe unawaambia nini?
Mimi nawashauri kitu kimoja, dawa ni nzuri ukiifuata katika mazingira mazuri. Kwa waganga huko huko ukifuata uchawi utapewa. Ukifuata vitu vizuri, biashara nini unapewa. Lakini usifuate uchawi. Ufuate mambo ya biashara ili upate maendeleo mazuri.
Hivyo ndivyo anavyomaliza mzee wetu, mtaalamu wetu. Lakini kubwa zaidi, nitaweka namba ya mawasiliano hapo, unaweza ukamtafuta kama una changamoto yote ambayo inahitaji utatuzi. Lakini pia ukijisikia kumtafuta mtaalamu ukampa hata hela yoyote, kwamba chochote chochote kile ukajisikia kumpa mzee, utampatia chao mpaka.